Sio hapa sasa. Leta bwana.
Kuketi, mtulie kabisa na bibi harusi anapoingia. Tutaomba kutafutia gari ya mkono. Naomba mnaoambatana na hao maharusi wetu.
Sio hapa sasa. Leta bwana.
Nisikie vigelegele. Wanaingia kama hivyo. Jewe lule. Luka. Twende, twende, twende. Jewe lule. Waingize kwa shangwe na vigelegele. Jewe lule. Asante studio, asante. Niombe wazazi tuliowapokea ambao ni upande wa bibi harusi tuwaelekeze sehemu ya kuketi mkono wangu wa kulia. Studio wapeleke. Cheza, cheza. Sijaona mkicheza. Ehe, ding, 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 ding. Kula sasa. Twende kazi. Funua ya. Wazazi wa bibi harusi sasa turudi tukaketi. Meza yenu ipo mkono wangu wa kushoto. Mapema, chukua nafasi mapema. Studio. Mabibi. Mabinti wanakuja kusafisha njia. Wanakuja kusafisha njia. Wakiwa wanacheza kabisa kwa magari. Makofi kwao, makofi kwao. Wanangu wanatupazia mdomo na mikono. Hebu chapa mikono hiyo na vigelegele nisikie. Nisikie vigelegele na makofi kwa wingi.
Sasa ni wakati wa bote mama. Cheza cheza.
Leta bwana.
Mfupi mweusi simtaki, wengine sitaki mweupe, mara ninataka mweusi, hamjui mimi sitaki.
Leta bana.
Mfupi mweusi.
Jamani, kwani mkishikana mikono ni dhambi?
Mfupi mweusi simtaki, wengine sitaki mweupe, mara ninataka mweusi, hamjui mimi sitaki.
Mchungaji. Studio. Tuendelee, unaipata.
Mfupi mweusi simtaki, wengine sitaki mweupe, mara ninataka mweusi, hamjui mimi sitaki.
Tunze tutaicheza baadaye. Bi harusi wangu, naomba ufunue keki hiyo, imefunikwa na kitambaa. Naomba ushirikiane na besti yako mkifunue kwa pamoja. Asante, asante. Niombe matoni wa keki, sogea karibu, pokea kitambaa hicho. Na wakati huo waonyeshe kisu kilipo, uwe nacho karibu. Basi kabla tujaendelea na ukataji keki, nitaomba chakula hicho kibarikiwe kwanza. Bi harusi wangu, naomba ubariki keki hiyo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Utubariki ee Mungu wetu sisi na chakula chetu, ili kikapate kutupa afya ya leo, katika jina lako Yesu, amen.
Makofi mengi kwa bibi yetu harusi huyo. Mtasema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kisha utakata. Nyanyua juu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Makofi mengi, makofi mengi. Ongeza tena makofi. Wakati kinamfaa uweze kumlisha besti yako. Karibu studio. Makofi mengi, makofi mengi. Asante. Na wewe bibi harusi wetu, chukua kipande umlishe besti yako. Asante, makofi mengi. Kwa niaba ya mabesti zako mmoja akalishwe. Utaambatana na bi harusi kwenda kuaga kwa wazazi na kusema asante kwa malezi bora. Watoto mama njia, mama njia na wazazi tusimame. Asante, asante. Kichukua keki iliyopo mkono wako wa kulia, msindikize kwenda kubisha hodi kwa wazazi. Wazazi upande wa bwana harusi, naomba tusimame. Studio wako yeko.
Niona mkicheza, ongeza kucheza. Cheza, cheza. Simba.
Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na mengi sana Lakini nina furaha kupitiliza kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unapokuwa na mtoto mwenye heshima kama hivi, unajisikia kwamba mimi ni mzazi, nimelea. Haleluya. Nimelea, najidai kwa sababu ameniheshimisha. Amen. Basi ninayo sababu ya niombe Chambu usimame. Chambu, nafikiri kwamba umunsi wo twagambanye n'ubu n'umunsi uhangamba menshi Yusufu ataragamba. Kaenda.
Tumshukuru Mungu. Basi mimi sina mengi zaidi, kama nilivyomlea mtoto wangu, naomba atoe heshima mbele ya bwana wake, asilete matatizo yoyote, amuheshimu bwana wake, amuheshimu na baba mkwe na mama mkwe. Basi kama nilivyomtunza akinipa heshima hiyo, awape na hao heshima. Mimi sina mengi zaidi, yangu yameishia hapo.
Ongeza makofi. Unaruhusiwa kuongea hata kia mama. Ongea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe sana. Siku ya leo ni siku ya furaha, tena ni siku ya shangwe. Ndio mara yangu ya kwanza kuoza mtoto. Katika watoto sita, wa saba ndio ameniheshimisha. Pamoja na hayo, watatu tena aliniheshimisha vizuri sana. Sasa Mungu amenirudia tena. Mwanangu Mwamini, sikia nikwambie usia wa mama. Vile vile nilivyokulea, heshima uliyonipa, ndio sasa nimefikia kukuaga mwanangu, ujenge mji wako vizuri, muzae watoto kama niliozaa, sita wote wapo. Namshukuru Mungu kwa mwanangu Mwamini, wende ujenge, umheshimu bwana wako, umheshimu baba mkwe. Baba mkwe ndo mama yako, baba yako. Heshima uliyompa baba, hata baba mkwe umpe heshima vile vile. Kutulia nilivyokulea ukatulia, utulie hivyo hivyo mwanangu, usiwe na papara, vile vile kutunza mama. Heshima nakupa 100 kwa 100. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Majina.